Karibuni, karibuni wote kwenye session yetu ya leo, na washukuru wale ambao mmejoin kwa wakati. Kuwa mtu wa wakati ni sign nzuri ya kwamba afya yako ya akili iko vizuri. Kwa hiyo niwapongeze kwa sababu inaonyesha kwamba nyie afya zenu za akili zimetulia. Naomba niwashukuru kwa kuendelea kujoin kwenye platform zetu za Akili Huru. Wiki iliyopita tulikuwa tuna somo zuri sana linaloongelea lishe na afya ya akili na tulijifunza jinsi gani ambavyo tumbo lako lina connection kubwa na homoni mbalimbali ambazo zinatolewa ambazo zinaathiri mfumo wako wa afya ya akili. Na kama ulimiss hiyo session, utaipata YouTube. Ukienda kwenye channel yetu ya YouTube utaipata na sessions zozote ambazo zimepita. Kujifunza ni kitu cha muhimu maana kujifunza kunatufanya tuangalie wapi tutarekebisha, wapi tunaongezea, wapi unafanya vizuri, kwa hiyo uendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo wale ambao walianza na mazoezi ya Dr. Happy and then wakatoka kwenye mazoezi wakaenda kwenye lishe, yaani tayari mko kwenye njia nzuri, na leo tutakuwa na equally very interesting topic ambayo ni namna gani ya kulea wale vijana wetu wadogo ambao kwa lugha ya Kiingereza wanaitwa teenagers, lakini teenagers ni kuanzia umri wa miaka 13, wengine wanaenda mpaka 18, wengine 17. Kwa hiyo ina depend na definition, lakini kwa mujibu wa utafiti uliofanyika na chuo kikuu cha King's College London walisema akili ya utineja, yaani ile mihemuko na vitu mbalimbali vinavyoendana na akili ya utineja wao walisema inaishia miaka 25. Sasa kuna watu yawezekana wameoa na kuolewa ni teenagers. I'm not discussing that. Profesa Gwantwa anajua atatudiscusia namna ya kulea watoto ambao ni teenagers. So Profesa Gwantwa ni daktari wa binadamu na ana experience katika maeneo mbalimbali, lakini pia ni mtaalamu wa microbiology na immunology. Prof atatutranslatea. Kwa hiyo yeye as a person yuko very passionate na malezi, maana yuko kwenye experience haya anavyoongea malezi ya teenagers, yuko ana experience in real time. Kwa hiyo atatupatia mafunzo ambayo sio ya theory tu, lakini yana uhalisia ndani yake. Basi nikukaribishe Profesa Gwantwa and karibu and please you can take it from here. Karibu sana. You are muted.
Okay, kumbe ukiwasha video sio speaker. Tayari yani nahitaji teenager wa kuniwashia Zoom. Jamani, habari za jioni, asanteni kwa kujiunga. Sijui nina uwezo wa kushare? I think so.
Yes, nilikuwa allow. Can you just check?
Okay, give me a minute here. All right. Share. All right, mnaona screen yangu?
Yes.
Okay. Nasema unajua kale ka box kengine huko ndo nishakasogeza sikaoni. Okay. Kama tu alivyosema mimi siwezi kujiita mtaalamu wa masuala ya saikolojia ya watoto, hapana, simo humo.
Mimi ni kama ilivyosema, imeshindwa kutranslate microbiology. Microbiology ina maana vimelea, wadudu wadogo wasioonekana kwa macho, na immunology ni kinga ya mwili. Kwa hiyo utaalamu wangu uko huko kwenye vimelea na kinga ya mwili, lakini kuna utaalamu ambao yani hauendi darasani kusomea, kabla hujaenda Mungu amekupa, alafu inabidi uwe nao, na hiyo inaitwa uzazi ama ulezi. Tunapoongelea kuhusu malezi ya vijana hapa, hatuongelei malezi ya vijana uliowazaa, tunaongelea malezi ya vijana ulio nao. Unaweza ukawa ni mlezi kama uncle, kama auntie, kama mtoto wa kufikia, kama ni wa kwako mwenyewe, lakini Mungu anakuweza kukupatia nafasi ya kuwa mlezi katika namna mbalimbali, na ndio tunachojadili leo, na naita mjadala kwa sababu kwa kweli sijawahi kupata mtu labda kama wenzangu mnamjua ambaye amesema mimi ni expert kwenye malezi. Na mtu akikwambia ni expert kwenye malezi, yani inabidi ujiquestion mara mbili, kwa sababu katika kulea kuna watu wawili, kuna wewe mlezi afu kuna yule unayemlea. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, control pekee ulionayo ni ya kwako wewe. Yule unayemlea, yani unaweza ukamlea vyote vyema, maamuzi bado ni yake. Akaamua kufuata mema ambayo umemfundisha au akaamua kuwa kivyake kabisa tofauti. Kwa hiyo hakuna namna ya kuwa expert kwa sababu outcome haitegemeani na wewe, outcome inategemeana na yule mwingine. Kuna ambao kweli mtoto anaweza akalelewa katika mazingira magumu ya shida ambayo hayana kichwa wala miguu na bado akajikwamua akatoka, na kuna ambaye anaweza akalelewa katika mazingira yenye kila kitu cha kumfanya aweze kutoka vizuri, lakini bado akaamua vinginevyo. Na nadhani wote hapa yani tukijifikiria tuna mifano kama hiyo. Kwa hiyo leo natamani tufanye tu presentation yangu ni fupi sana kwa sababu natamani sana kwenda yani kuwa na muda mrefu wa kujadiliana na kuweza kusikia wenzangu mnafanyaje. Mimi na teenagers wawili humu ndani, teenagers tumesema tunaanza 13 actually mpaka 19, mpaka zile teen years zinapoisha ambayo ni 19 kwa kuweka definition ya hivyo. Lakini kama tu alivyosema, ukuaji wa akili hauishii 19. Kwa hiyo mtu akifika 20 huwezi kumwambia we sio mtoto tena. Yaani kuna wengine utoto unaenda tu mpaka miaka 30 bado unamshangaa sasa huyu ndugu yangu atakuwa lini, unaona? Lakini ukweli ni kwamba hakuna, pamoja kwamba kuna hiyo range, bado kuna kama inavyokuwaga vitu vyote, kuna ile curve, si ndio? Alafu kuna wale walioko huku, yani kuna mtoto ana miaka 14 ukiangalia vitu anavyovifanya utadhani ni mtoto wa miaka ni kijana wa miaka 30. Alafu kuna mwingine upande huu wa huku, si ndio? Ambao ukimwangalia unaona kabisa anapaswa awe anafanya vitu vyenye maana zaidi anavyovifanya, lakini ndio ukweli ameenda kwenye spectrum upande mwingine. Kwa basi tuanze, labda tuanze tu kidogo hapa na hii presentation ndogo, alafu tuingie kwenye kujadiliana na kupeana mawazo, kupeana mawaidha. Yani mimi natamani tukitoka hapa leo kila mtu katoka na kitu kamoja ambako kanamsaidia kwenda kwenye kumsaidia katika malezi, kama ni ya vijana, kama anao saizi, au kama ni wadogo zaidi, au kama washakuwa wakubwa, lakini bado kuna kitu ambacho unaamini una uwezo nacho wa kukifikia, kuweza kukiweka sawa. Lengo kuu katika malezi ya vijana ni nini? Sawa. Tunataka kuwaandaa vijana wawe watu wazima, tunataka wawe na maadili, afya, nidhamu binafsi, wawe na uwajibikaji na wawe na manufaa kwao wenyewe na kwa jamii. Kwa nini nimesema kwao wenyewe? Kwanza niseme afya. Afya hii tunataka kuongelea kila kitu hapa, afya ya mwili, afya ya akili, afya ya kiroho. Hiyo ndio afya ambayo tunawatakia. Lakini pia manufaa yawe kwa wao binafsi pia na kwa jamii. Nasisitiza kwenye binafsi kwa sababu gani? Kwa sababu tuko kwenye jumuiya ambayo inaweka pressure sana kwenye sisi kuwa watu wa manufaa kwa jamii, kiasi kwamba kuna wakati ambapo tunafanya vitu, tunalazimisha watoto kufanya vitu sio kwa ajili ya manufaa yao, ni kwa manufaa ya jamii. Na wao binafsi sio tu hawanufaiki vyovyote, wanateseka wakati wewe unapowalazimisha kufanya hicho wanachokifanya. Sawa. Siku nyingine hapa tulikuwa tunaongea tu humu ndani, mwanangu yuko sasa ni equivalent ya form 5. Wanatakiwa kuanza kuapply vyuo mwaka huu kwa sababu ikifika Novemba lazima waapply vyuo mwaka kesho yani wanapomaliza wao form 6 Huyo grade 12, wanapomaliza wakifanikiwa tu kumaliza, yani vyuo tayari washafanya interview na kila kitu. Sasa anakuwa anakwama kwamba nataka kuchukua nini, hajajifikiria bado, yani bado anajitafuta kwamba anataka kusomea kitu gani. Alafu wakasema tu hapo wote wawili, huyo mkubwa ambaye na huyo binti yangu ndio mkubwa, mvulana ni mdogo. Ah, wakasema tu hapo the typical African parents career, mnataka tuwe daktari, engineer, accountant, maana nimesahau moja, lawyer, kitu kama hicho. Nikaambia kwa nini mbona hamna mtoto mmoja amewahi kuambia kwamba mnapaswa mwe hivyo? Ah, tunawajua hata msiposema moyoni mwenu ndio mnachokitaka. Basi tukaongea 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 hapo, nikawa najaribu kuwasikiliza akilini mwao na kitu gani, lakini ukiangalia kweli hizo fani ndio ambazo kwetu sisi kwa mazingira yetu sisi ndio ambazo tunazielewa, kiasi kwamba mtoto akikwambia fani nyingine unashtuka kwanza. Kwa kuna mtu hapa alishanitajia fani ikabidi niende kuigugu, maana nilikuwa hata sijawahi kusikia actuarial science. Mimi nilikuwa sijui jamani, nikabidi nikagoogle. Anyway, huyo kijana yuko huko alifanya hiyo actuarial science na anafanya vizuri sana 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 katika maisha yake. Lakini saa nyingine mzazi unakuta unambishia tu, hapana, wewe lazima ukafanye hiki. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu sio tu kwamba hicho ndio unachokijua, kwa sababu unadhani kitakuwa na manufaa kwa jamii, pamoja na kwamba yeye binafsi anaweza sio na manufaa yao. Na tuna stori nyingi tu tunajua za watu ambao tumesoma nao wamelazimishwa, ambao mambo wengine wameamua tu kukubaliana na uhalisia, wengine walikwama. Kwa hiyo katika manufaa hapa lazima tuhakikishe kwamba tunawajaribu lengo letu liwe kuwafanya wawe na manufaa yawe kwao binafsi na jamii. Hata kwa wale waumini wenzangu wa Kikristo wanasema love thy neighbor, yani mpende jirani yako kama nafsi yako. So tengeneza nafsi ili ujue jinsi gani ya kumpenda jirani yako. Lakini wakati tunafanya hayo, tunataka tuhakikishe kwamba tunaendelea kujenga uelewa, uaminifu na uhusiano imara. Yaani sio kwamba tuna focus sana kwenye huyu kijana kiasi kwamba tunapoteza mahusiano. Tunapaswa kuweza kufanya haya malezi na wakati huo huo tukiweza kuweka mahusiano yaendelee kuwepo. Um, Sasa nataka tu kuuliza hapa, labda kama nitaweza kuona kwenye chat, kama una kijana yeyote ambaye yuko mikononi mwako ambaye unajua una nafasi ya kumlea, hata kama ni sio wakati wote, hata kama ni mtoto wa dada, mtoto wa kaka, kama kuna kijana ambaye yuko kwenye maisha yako ambaye unajua una uwezo wa kuminfluence kwa namna moja au nyingine, tupia hapo kwenye chat yes ama no, ndio au hapana. Tupia tu kwenye chat, nataka tu kupata picha ya watu wangapi, na nikisema vijana namaanisha miaka 13 mpaka 19. Kama unayerushia tu hapo tu unaweza ukasema tu ndio au hapana, au kama wewe mwenyewe ndo kijana, siku hizi kuandika ni nguvu, unaweza ukasema tu Y ama N. Naomba urushie kwenye chat kwa sababu sina namna ya kuona ile forum ya watu wote. Kwa hiyo ukifanya thumbs up huko sioni, lakini ukiweka kwenye chat yes ama no nitaona. Na wengi hapa tunao. Sawa sawa, okay. Kama tuna kijana, ni kitu gani kinakuchosha kwa kijana wako? Na mwenye atakayependa kushare anaweza akashare. Una hofu gani ama unatamani nini kibadilike katika hii tafakari hapa? Kama kuna yeyote ambaye ana chochote anaweza kushare hapa, unaweza ukafungua tu um, mic yako ukasema neno. Jamani, kitu gani ambacho kinakuchosha ama kitu gani unahofia ama nini unatamani kibadilike? Kama uko huru kuandika kushare, unaweza ukashare. Kama hauko huru, kiandike tu pembeni, ili tunapoendelea na hii presentation uwe nacho.
Hii ni moods na neno la "I don't care."
Eh, tunalijua hilo I don't care.
Mi ningesema mawasiliano, siku hizi hawataki kuongea, ana afadhali umtumie text ajibu kuliko umsemeshe.
Mm. Okay. So wana means za mawasiliano kuliko tuliokuwa nazo. Hatuandiki barua tena, lakini kuongea sasa, kwa kuongea ndio kazi. Mawasiliano, sawa. It's a big challenge. Sawa. Okay. Basi tuendelee tuone vile tunaweza kufanya kitu fulani kinaweza katusaidia kuimprove ama vile ambavyo wengine ambao wameshapita huko pia wanaweza wakatupatia kitu kimoja kiwili ambacho kinaweza katusaidia katika hilo. Sasa kwa kifupi tu kuweza kuelewa kipindi cha ujana, maanake saa nyingine tunaenda sio kwa sababu hatuwatakii mema, lakini kwa sababu pia uelewa unakuwa kidogo tumepishana. Kwanza tuelewe kabisa katika kipindi hiki cha ujana, yani mabadiliko wao wenyewe hawayaelewi. Kwa hiyo wao wamevurugwa na sisi tumevurugwa, kwa hiyo wote tumevurugwa. Wa mabadiliko walionayo hawayaelewi, yani wanaona tu vitu vinaenda tu, umelala mara umeamka una bezi, halafu hujielewi, mara mood mara nini. Sasa the same way wao wako mood swings, sisi na sisi tuna mood swings, lakini tumeshajielewa, kwa hiyo tuna uwezo wa kucontrol mood swings zetu. Wao wenzetu bado. Alafu mwili unakuwa haraka, kwa hiyo unaweza ukakuta hii nguo aliivaa jana ilikuwa vizuri, leo kaivaa haitoshi. Sasa mzazi unaweza ukakurupuka tu, we hicho kinguo umevaa ulikuwa unawaza nini? Kumbe mwenyewe hata hajagundua kwamba jana kilikuwa kimekaa sawa, leo kishafupika. Kuna yani tunaanzia hapo kwenye kubishana. Alafu akili inakuwa, yaani unashangaa, yani unasikiaga mtu mwingine anasema, "Oh jamani, mtoto wangu kaenda wapi? Where did my baby go?" Yes, alikuwa baby jana, lakini leo ndo huyo keshakuwa, na lazima tujue kwamba leo amekuwa. Haswa kwenye maeneo ya maamuzi, wanakuwaga na maamuzi, na saa nyingine hayo maamuzi ni magumu. Wanakuwa emotional, yani hisia zinakuwa zimeongezeka mno, kwa sababu tunajua kabisa kuna um, hormones zinabadilika katika kipindi hiki cha ujana. Kwa hiyo emotionally wanakuwa tayari wako worked, hawajielewi, wanataka kujitafuta, wanataka kujitambua, wanataka kujielewa mimi ni nani, lakini pia wanataka kuwa huru. Yaani wanataka wawe huru, yani wajitegemee, anajiona kabisa kwamba mimi nimekuwa, lakini kumbe akilini bado mambo hayajakaa sawa, bado kuna vitu vingi tu ambavyo bado anahitaji. Kwa hiyo mtoto unavyomwona kwamba tabia imebadilika, yale mabadiliko ni kwamba anakuwa, sio ujeuri. Sasa hicho kipindi cha kukua hicho ni kipindi ambacho tunakuwa tumepewa kuweza kumsaidia kumguide, kujua kwamba ukuaji huu tuuegemeze vipi ili uende salama. Kuna mama mmoja hapa alikuwa anapenda kusema, jamani, tunataka tuwasaidie wapite with minimum damage, yaani kumaanisha kwamba ndio kutatokea kidogo, kutapinda mahali, lakini tunataka kupinda kuwe kudogo kwa kadri tunavyoweza, ili wasiharibike sana. Yaani kwanza kukatokea kuharibika, lakini kwa kuharibika kwake kuwe kudogo. Sasa tatizo linakuja pale tunapokuwa tumejiwekea kwamba hakuna room ya kitu kuharibika. Kwa hiyo tunakuwa na matarajio yetu yako juu sana ukilinganisha na jinsi ambavyo mtoto mwenyewe anakuwa. Labda niseme tu nitatoa tu mfano hapa kwenye ukuaji wa akili hasa kwenye maeneo ya maamuzi. Na kwa kweli presentation hii ya leo nilisema it's okay hata nisipomaliza slide, cha muhimu ni kuwa na muda ambao uko meaningful na unaelezea mifano ya uhalisia wa maisha kuliko tu nikapitia tu slide slide, sababu kila mtu mnaweza mkasoma hizi, hata pia ukienda online tu unapata haya maelezo yote. Nitaeleza tu kidogo hapo kwenye maeneo ya maamuzi. Mwaka jana mimi na familia yangu huwa tunaishi Marekani, lakini mwaka jana tulikuja wote nyumbani na watoto nikawaandikisha shule hapo, wamekaa wamesoma term moja, wako hapo shule. Sasa system za shule of course ni tofauti sana ya walichokuwa wanasoma huko na huko. Kwa hiyo waliingia wakapata shida sana baadhi ya masomo. Binti yangu mkubwa huyo form 5 alipata shida kwenye chemistry kwa sababu huku walikuwa hawajajifunza chemistry kabisa, na amefika huku akaingia kwenye advanced chemistry. Kwa hiyo ameingia pap chemistry ya form 5 ikamsumbua ikamsumbua ikamsumbua. Mwalimu akasema naweza nikampatia masomo ya tuition. Nikamwambia chukua masomo ya tuition. Akasema ah, huyu mwalimu mwenye darasani anafundisha vibaya. Sasa kama darasani anafundisha vibaya, tuition ndio atafundisha vizuri kweli? Nikamwambia haijalishi, wewe chukua masomo ya tuition. Mwalimu akishasema kwamba anaweza kukupa masomo ya tuition, chukua. Ah, hapana, kwanza saizi nimeshaenda YouTube, nimeshatafuta vitu sijui wapi wapi, nimeshaangalia kuna website nimezipata zinafundisha sijui ni nini nini nini. Nikamwambia sawa. Tukaenda tukaenda tukaenda, wakafika mitihani ya midterm akafeli. Ah, kukawa na mkutano na walimu na wazazi, nikaenda kakutana na mwalimu wa chemistry. Mwalimu wa chemistry akasema, jamani, anahangaika hapa. Nikaambia ni kweli, na nilikuwa nimeshamuelezea kwa system ilivyo, kwa hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba huyu hana foundation ya chemistry, ndio maana anahangaika. Akamwambia naweza nikakupatia madarasa ya tuition, kwa sababu kule tuition anaweza akampa foundation, si ndio? Darasani hawezi kurudia ambavyo wengine washapita, hawezi kuwa anarudi nyuma wakati wengine washapita. Nikamwambia wewe chukua madarasa ya tuition. Ah, hamna kitu kitabadilika. Ah, ta, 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 ta. Yeah, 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 yeah. Ah, yani hapa ameshafanya ndio nasema maeneo ya maamuzi hiyo. Sawa. Tumeenda tumeenda tumeenda. Tena nikaambia wewe chukua madarasa ya tuition kabisa. Long story short, mwisho wa temu umefika, kafanya mtihani, kafeli. Sasa kapaniki. Hili somo litaniharibia GPA yangu. Mimi nilikuwa nimeshafanya vizuri, nilikuwa nafanya vizuri. Hii ripoti ikipelekwa ikirudishwa Marekani itakuwaje sasa kwenye mada kwenye nani ripoti yangu? Sijui nini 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 nini. Nikamwambia lakini uliambiwa na nilikwambia uchukue madarasa ya tuition, ulikataa. Wewe ulipewa msaada ukakataa. Anyway, kwa hiyo amerudi huku, imebidi akimbie, imebidi ajiandikishe kusoma tena chemistry upya, kitu ambacho angekuwa ameshasogea mbele. Na saizi yupo anarudia na anasoma, anajidai, anasema ah, saizi naelewa. Nikamwambia unaelewa kwa sababu yule alishakusaidia ukaelewa elewa mwaka jana, kwa hiyo mwaka huu unaendelea tu pale pale ambapo ulishaanzia mwaka jana. Kwa hiyo anarudia somo. Sikumlazimisha, na mwalimu aliniambia, lakini kwa nini ulimpa uhuru? Kwa nini hukumlazimisha? Nikasema nilikuwa najua kabisa ana muda wa kutosha kurudia endapo atafeli. Kwa hiyo nijue hiyo haitamharibia future yake huko mbele. Lakini nitaka pia ajifunze. Kwa sababu ningeweza kweli kumlazimisha na angeweza kufanya na huenda angeweza kufaulu, lakini je, amejifunza kitu? Saizi akisikia kuna msaada wa kitu fulani fulani nini nini nini, pup, unamsikia eh. Kwa hiyo yani kidogo kunakuwa na ile utayari wa kusikia msaada umetoka sehemu nyingine. Kwa hiyo katika maeneo haya ya tunapokuwa tukienda nao, kama kuna kitu ambacho tunajua kabisa wanaweza wakajifunza consequence ambazo zinaweza zikawapata, lakini zisiwaharibie maisha. Tunajaribu kujaribu kwamba kama unavyosema tuwasogeze kwenye next step ya maisha, lakini wakati huo wakiwa wamejifunza kitu. Kuna mtu yeyote ana chochote cha kuongezea hapa kama contribution, kisa cha hali halisi ya huko kwenu? Maana sijui huko kwenu kuna saa kichwa kinapasuka. Haya, tuendelee. Sasa tunakuwaga na matarajio, tukiwa kama wazazi tuna matarajio, hata si wazazi wetu walikuwa na matarajio. Sasa matarajio ni mazuri, lakini mgogoro ni rahisi sana kutokea ikiwa matarajio ya mzazi na ukuaji wa kijana haviendi sambamba. Mzazi sisi huwa tunataka kwanza tusikilizwe, na nikisema kitu usikilize na utii, usiulize maswali. Ile lile jibu, kuna lile jibu tunalipenda lile la because I said so. Yaani nini nini, kwa nini? Kwa sababu ndio nishakwambia fanya. Tunakuwa tunataka watii bila maswali. Tunataka wajielewe kama vile watu wazima. Unasikia mara nyingine mtu anasema, oh, ushakuwa mkubwa saa hizi, kwani unafanya hivyo wakati na mwenzio mdogo wako, kwani mdogo wako umuoni? Yaani wewe saa hizi umeshakuwa mkubwa. Tunamsisitiza huyu mwingine kwamba amekuwa mkubwa. Tunataka mtu mwajibikaji. Tunataka afanye maamuzi sahihi wakati wote, na tunataka wawe wawazi kwa wazazi. Hicho tumesema cha mawasiliano, yaani tunatamani kwa kweli ni matamanio. Najua kuna waliosema hapa, hata mimi ni matamanio sana wawe wawazi. Sasa hayo yote ni matarajio, na haya matarajio ni mazuri, lakini je, tunaendaje na haya matarajio? Na sisi tukiwa tuna matarajio hiyo, huko kwa wenzetu kuna nini kinaendelea?
Kwanza ndio hivyo tulivyosema, sehemu ya ubongo ya hisia inakuwa mapema, alafu maamuzi inakuwa baadaye. Unaona ugumu uliopo hapo? Yaani emotional kwanza, alafu logic inakuja baadaye. Emotions zenyewe zinakuwa nyingi, yani hisia zao ni kali, lakini kuzitawala ni kazi. Kwa sababu ukumbuke hizi hisia hapa sio tu psychological, ni also physiological. Kuna hormones zimeingia hapa ambazo zinaleta haya mabadiliko yote. Kwa hiyo jinsi gani ya kuweza kumanage hizo hisia inategemeana na jinsi gani sisi ambao tumeshapita huko tunawaweka ili kuweza kukabiliana na hizo hisia. Alafu kikubwa sasa kingine hapa, kukubaliana na watu wa rika lao, peer pressure. Yaani wanataka kukubalika, wanataka wakubalike. Kwa hiyo hicho ni muhimu kuliko hata kile unachokisema wewe nyumbani. Ndio hapa tunapoanza ishu za hizo nywele sizitaki, mwenzio anakuambia lakini mbona wewe yani huko shuleni ndo saizi ndo style, ndo fashion ndo iliyopo. Sasa unaniambiaje mimi nifanye hivi? Na wote tulipita huko. Mimi bado nakumbuka enzi hizo kuna viatu fulani unavitaka unavitaka unavitaka, alafu mama anakugomea. Yani sijui inakuwaje, unakuwa unajisikia kabisa kwamba niko tofauti. Kwa hiyo wenyewe ni wanapitia kwenye hali hiyo hiyo. Kwa hiyo ni lazima kujua kabisa kwamba pia pressure, kutaka kukubalika, kutaka kuonekana niko sawa, yani tuko pamoja, ni kitu kikubwa sana. Na saa nyingine bahati mbaya zaidi, kwa sababu sehemu yao ya maamuzi inakuwa taratibu kuliko ya emotions, ina maana kuna saa watafanya maamuzi kutokana na emotions ya kutaka kupendwa na kukubalika na wengine, ambayo yanaweza yasiende na misingi ya nyumbani kwenu au misingi ya imani yenu au misingi tu ambayo familia yenu mmeiweka. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunakuta tunataka maamuzi yawe ya maana, si ndio? Lakini wao wanaamua kutokana na hisia. Sisi tunataka mtu atii, nikikwambia ufanye, yeye anataka kuwa huru. Sisi tunataka mawasiliano yawe wazi, tunapata nini? Ukimya, ama usipopata ukimya, jeuri, au kama hiyo Tusa aliyosema I don't care. Sisi tunataka utendaji vitu hivi vitu yako unatakiwa ufanye, chumba chako kitandikwe, homework ifanyike, sijui kitu gani kifanyike, kazi gani nilikupa ufanye. Wenzangu na mimi, majaribio na makosa. Yaani hiyo ndio lifestyle. Watajaribu, watakwama, watafanikiwa, kesho atakosea tena, atarudia tena. Kwa hiyo sasa hapo inakuwa frustration. Na ikishakuwa hicho vijana wengi wana shut down, wanaenda kimya kwa sababu yani moyoni wanakuwa wanasema tu haunielewi, hapa nilipo nimelemewa. At the same time anaogopa kuwaangusha, maanake usidhani hawatupendi, bado wanatupenda, bado wanataka tuwe proud nao, bado wanataka kutufurahisha, lakini wanakuwa wana hiyo, wanaogopa kutuangusha, lakini wakati huo huo anaona kama hatumuelewi, hatuwaelewi. Anahitaji uhuru wake, lakini anajua kabisa bado anakuhitaji. Hiyo hela hana, sio tu ya ada, ya chakula, ya kila kitu hana. Chochote kile ambacho alichonacho anajua kinatoka kwako. Kwa hiyo anajua kabisa bado wewe ndo tegemezi lake, lakini wakati huo huo anataka kuwa huru. Na mara nyingi tukiona tabia ya kijana inavyozidi kubadilika, ujue kuna kitu ambacho kinajificha ndani, kuna hisia fulani ambayo iko ndani anayoshindwa kuielezea, lakini inajieleza kutokana na tabia inavyokuwa. Kwa unaona saa nyingine mtu hata anapotoka mpaka anaamua kwenda kuanza bangi, kuna inawezekana kabisa ikawa ni peer pressure ndio, lakini wakati mwingine kuna kitu fulani ambacho anakitamani nyumbani ambacho hakipati, kwa hiyo anaamua kwenda huko nje kuangalia kama hicho kitu anachojaribu wenzake wanamwambia ukijaribu tu hiki una feel good. Wewe ukiwa kila siku kurudi nyumbani unapokelewa na kugombezwa kuanzia mlangoni, umeingia mlangoni unagombezwa gombezwa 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 gombezwa. Si bora uchelewe huko nje? Hata ukirudi watakugombeza mara moja, afu ni saa ya kulala, kila mtu amelala. Lakini huko nje unapochelewa unafanya nini kingine? Unaona? Kwa hiyo mambo yanakuwa yani yanaenda hivyo hivyo, moja linasababisha jingine, linasababisha jingine, linasababisha jingine. Haya, nataka nipause hapa nione kama kuna mtu ananiongeza. Jamani, sisi humu ndani wote tumesema tuna nafasi ya ulezi ama uzazi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo natamani niwasikie na nyie zaidi. Kama nilivyosema, mimi sio expert, mimi ni mzazi na mlezi mwenzenu. Nataka tujifunze pamoja, tupeane maushauri. Kama kuna mtu ana chochote hapa, karibuni.
Karibuni kwa ajili ya comments. Kama huwezi kuongea, unaweza ukatuma message, lakini kama unaweza kuongea, unmute tu uongee. Karibuni tushauriane kwa pamoja, maana tunajua kwamba wengi tunapitia changamoto hizi. Kwa hiyo kama una maswali, na wengine yawezekana hata hauko nao nyumbani, ila wengi wetu pia tumeajiri watu ambao ni teenagers bado. Kwa hiyo kama pia una kijana wa kazi ama wa interns hapo, kuna vitu ambavyo wako tofauti. Kama una maswali karibu tuulizane, na kama una uzoefu karibu pia. Karibuni.
Wengi tunadili na house girl na house boys ambao ni teenagers. Vijana, wasichana wengi na wakazi na waona hapo ni vijana vijana wengi tu. Kwa wao pia wamo humu katika hili kundi tunapojadili. Kwa karibuni.
Habari za jioni.
Karibu Irene.
Asante. Sasa mimi sijui nataka niwachekeshe au nisemeje. Siku moja tulikuwa na binti tunakaa naye, alikuwa ndio hao teenager, akafanya kosa, nikamwambia mama, hata usihangaike, usimguse. Alafu baada ya muda natoa experience ili mnisaidie sasa kwamba nikawa mimi natetea, yaani nataka kuzungumza scenario ambayo tunayo sasa hivi, nashindwa kuelewa kwamba hivi ni sisi wazazi ndo tuna matatizo au ni watoto ndo wana matatizo. Nikawa nimemtetea mtoto asipewe adhabu. Alikuwa ni binti ambaye anatusaidia hapo nyumbani. Baada ya muda mama akatoka akaenda kazini, amerudi na tukawa nimeandaa tumekula chakula na nini, nataka kutoa tu mfano, nikamwambia sasa uandae wewe chai tu uweke kwenye thermos ili akija bi mkubwa akute chai kwenye thermos. Kaambiwa sawa. Kwa hiyo mimi nimeingia chumbani, najua ameandaa, narudi bi mkubwa ameingia, hakuna chai. Alafu akanijibu kwa hasira. Sasa bahati mbaya mimi niliambiwa, nilimkataza mama asifanye adhabu yoyote. Matokeo tu mimi nikampiga yule binti kwa sababu alinijibu vibaya mno. Sasa nikakumbuka mama asubuhi nilimwambia asimfanye chochote, amsamehe tu, ni mtoto wa watu, lakini mimi nilimpiga. Hiyo scenario ya kwanza. Scenario ya pili, watoto nawakuta wanaongea huko nje, wanaongea mimi nikiwa sipo. Nikifika tu, yani mimi ndo adui wa kwanza, najibiwa hapana. Lakini hapo unawaambia mmepika chakula cha jioni, mmefanya hivi. Sasa unajiuliza, kila nilikotoka huko nimetoka kutafuta ni hela ya wao kula, nikiwa mnachowauliza ni kwa ajili ya wao kula, lakini unamuuliza mtoto akujibu anakwambia mm, mm. Sasa naomba niulize, sisi kama wazazi wa ndio hao wa miaka 13, yani ninao ndani, ninavyozungumza na wao wananisikia, sio kwamba hawapo, wako hapa hapa. Sasa nataka kuuliza unafanyaje? Maana kama natafuta chakula, si ninawapenda ni wao, nataka wale. Kama nampa assignment ya kufanya ni wao, nawataka wawe katika hali sahihi. Samahani nisiendelee kuongea sana, nina ambaye anakohoa hapa, mtashindwa kuendelea. Haya, asante.
Asante dada Irene kwa mchango huo. Jamani, karibuni wazazi hapa, mmemsaidia dada Irene. Mwenye wazo au comment kutokana na hiyo situation.
Sio expert, mimi ni mzazi. Ngoja niseme ile la kwanza liloongelea la msichana wa kazi sina jibu. Ngoja tu niende la pili la watoto. Bahati mbaya sana sisi tulioko katika kizazi hiki tunapambana na mitandao. Watoto wetu wanashinda kwenye mitandao. Nakumbuka sisi huwa tuliamua kwamba hatutawapatia watoto simu mpaka watakapofika miaka 16 ndio tutawaruhusu kuwa na simu. Lakini nakumbuka binti yangu akiwa miaka 13 siku moja akaniambia, "Mama, mi sihitaji simu, ila nachotaka nikwambia ni kwamba kwa sababu sina simu haina maana sina sina namna ya kupata simu kwa sababu marafiki zangu wote shuleni wana simu na marafiki ambao saa nyingine kwa sababu wanajua sina simu, tukifika tu shule wananiachia ni simu zao siku nzima, kwa maana ya kwamba siku nzima shuleni ana simu, ni nyumbani tu akirudi hana simu. Kwa hiyo kama kile ambacho nilikuwa tunajaribu kuzuia cha kwamba asijifunze maadili kwenye mitandao na nini, hakuna tulichofanya. Sasa kitu kimoja ambacho na mimi nilishauriwa na wazazi walionitangulia juu yangu ni kwamba kizazi hiki tulichopo, wekeni, kaa chini na vijana hawa wa kuanzia miaka 10, mimi ningesema 12, 12 kwenda juu hapo. Kubalianeni hii familia mnataka iendeje. Kwetu sisi wengine ambao tulilelewa kwa wale kina mama wa, kwa sababu nimesema, sisi wenyewe wazazi tunahangaika na hilo wazo, maana unataka uwe mzazi, sauti yako iwe ya mwisho. Lakini ukweli kizazi tulichopo, ukifanya hivyo utawapoteza. Sasa mnakaa mnaweka makubaliano kwamba katika hii familia ni kitu gani tutakuwa tunafanya, ni tabia gani zinakubalika, ni tabia gani hazikubaliki, ni jambo gani lazima lijadiliwe, ni jambo gani unaweza kufanya maamuzi yako mwenyewe, ni kitu gani unatarajiwa kuwa ukitoka huko nje, unajua unapotoka kwenye hii familia matarajio ni nini. Wao wawe sehemu ya makubaliano, sio nyewe wazazi ndio mwambie mkienda huko mfanye hivi na msifanye hivi na nisisikie hivi. Yaani unapoteza tu muda, kwa sababu wakienda kwenye mitandao, wakienda huko mashuleni, bahati mbaya kuna wazazi pia ambao hawana malengo tuseme ambayo wamewawekea watoto wao. Kwa hiyo watoto wetu wanaingia hizo ambazo Gwantwa amesema pia pressure, kile mnachosema nyumbani, wakienda huko nje kina kama kinatenguliwa. Kwa hiyo wanakuwa wamebaki katikati wakihangaika, lakini mkikubaliana, hata anapoenda huko nje anafanya kile kinyume, na yeye mwenyewe anajisikia vibaya, maana anajua alikuwa sehemu ya makubaliano. Kwa hiyo hata akirudi nyumbani ukamgombeza au ukamwadhibu, anasikitika, lakini hakuwekei hasira, maana anajua kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa sehemu ya makubaliano. Labda tu niishie hapo.
Asante, asante, asante Edna. Dada Irene, tukiendelea kidogo tunaweza tukapata jibu la ile swali lako la kwanza pamoja na ufafanuzi zaidi wa ile la pili. Sasa tuendelee kidogo. Sasa tunatokaje kwenye yale matarajio alafu kukubali hadi tuweze kukubaliana na hali halisi? Kwa sababu tunafika mahali ambapo lazima tuangalie tuko katika hali gani. Ndiyo tulikuwa na matarajio tumeyaweka, lakini huyu kijana leo yukoje? Na ni kwa nini nataka tuanzie hapa? Nataka tuanzie hapo kwa sababu kama unataka chochote kile kifanikiwe, lazima kwanza ukubaliane na kijana uliye naye. Yaani wengi tukiwa na matarajio tunafikiria mtoto wetu akiwa teenager. Kwanza ukikaangalia wakati kadogo very sweet, tunasema oh jamani mtoto very sweet. Hey, subiri kidogo. Mara inageuka unaweza kusema huyu mtoto anaota mapembe siku hizi. Haoti mapembe, anakuwa. Kwa ni lazima tukubaliane na hali halisi iliyopo ya kwamba huyu ndo niliye naye na ndio huyu labda ni mdokozi. Yaani huyu ndo niliye naye na ana tabia ya udokozi. Usimuite mdokozi, maana ukimuita mdokozi umemlebo permanent. Nadhani Tuse na wengine hapa wana saikolojia wametufundisha sana kuhusu haya mambo ya kutolebo watu kwa vitu kama hivyo. Lakini ukisema na tabia ya udokozi, ina maana kuna namna ambayo tabia ya udokozi inaweza ikaondoka. Ana tabia ya ujeuri, ina maana kuna namna ambayo tabia ya ujeuri inaweza ikaondoka. Kwa kubaliana na uliye naye kwanza. Halafu ukishakubaliana na uliye naye ndio uanze kuangalia katika kukubaliana huku ni vitu gani ambavyo sasa nimsaidie ili tuweze kusogea mbele katika hili. Yaani kukubaliana haimaanishi wewe unaanza kuruhusu tabia mbaya. Ah, huyu ndivyo alivyo. Yaani afanyagi kitu, analala tu siku nzima huyu. Yaani huyu anapenda kulala, yaani ndo alivyo. Hafanyagi kazi yoyote. Hiyo sio kukubaliana ninayoongelea. Na kubaliana na wewe ujue kwamba ana tabia ya uvivu. Lakini ujue kwamba ana nafasi ya kuondoka katika tabia ya uvivu. Na je, nifanyeje ili nimtoe kwenye nafasi ya kuondoa kwenye hiyo nafasi? Kuhakikisha kwamba yaani haimaanishi kwamba unaondoa ile mipaka ambayo umeweka. Edna ametueleza hapa tu sasa hivi jinsi ya kwamba kuwa na matarajio ya familia na mipaka ambayo mmeweka. Ile mipaka haisogei kwa sababu umekubaliana na hiyo na hali iliyopo.
Yaani unapokubaliana ni kwamba unaanza kwa kusema kwamba huyu ni wangu na ninampenda. Kuna ni jana nilikuwa nasikiliza yule aliyesema wakati ulimwengu umemzunguka huyu mwizi unampiga na kutaka kumchoma moto, mama yake analia, kwa sababu haijalishi kwamba ni mwizi barabarani, bado ni mtoto wake. Haijalishi kwamba ni ana tabia gani, bado ni mtu, huyu ni mtoto wake. Haijalishi yuko kwenye situation gani, kwa yule mama, kwa yule baba, bado ni mtoto wao. Kwa hiyo anza kwa kumpenda, kwa sababu upendo utakubidisha kumsaidia. Alafu sasa kuna wakati ambapo inabidi uangalie yale matarajio ulionayo na hatua yake ya ukuaji. Kama mwenzio bado maturity yake haijafikia hapo unapotaka iwe, msaidie kuelekea huko, badala ya kulazimisha kwamba wewe ushakuwa mtu mzima bwana, ushakuwa mtu mzima. Yaani unaweza ukarudia kusema ushakuwa mtu mzima kila siku, haimfanyi yule kuwa mtu mzima, na sio mtu mzima kwa kuanzia hapo. Alafu sasa kingine sasa ambacho ndo kigumu sana, na ni kigumu kwa sababu ya jinsi tulivyolelewa. Na sisi unajua ulivyolelewa ndivyo unavyolea kwa asilimia kubwa, unless umeamua kufanya vitu binafsi vya kwamba hiki sitaka nikifanye kwa sababu sikupenda wazazi wangu wakikifanya. Kuweza kuongoza badala ya kudhibiti, kwa sababu kusema la ukweli, wengi wetu tunapenda kudhibiti, tunataka kudhibiti tabia ya udokozi, lakini hatujataka kujua chanzo cha kwa nini anadokoa, kwa sababu tukijua kwa nini anadokoa, huenda tukamuongoza kutoka kwenye udokozi. Lakini kama kazi yetu tu ni kudhibiti, basi hali inaweza ikawa ngumu sana. Maanake ukidhibiti, akitoka hapo akaenda kuwa huko kwa watu, akiwa mtu mzima hana mtu wa kumdhibiti, na maana atafanya nini? Ataendelea kudokoa kwa sababu hukuondoa kile chanzo cha shida iko wapi. Haya, dada Irene, tunakuja kwenye hii ya mwisho hapa, kujibu kwa tafakari na upendo badala ya mlipuko. Hiyo impulsive, hiyo kumpiga. Yaani kuna ile ya kwamba mtu anasema kitu, jamani, ndio hapa tu mfano tu hapa juzi kati tu hapa, huyo kijana wangu mvulana miaka 14 anaenda 15 saizi, alifanya kitu, nilikuwa hapo jikoni, akafanya fanya kitu nini nini nini, akaongea ongea ongea pole, nikakasirika, nikanyanyua uso tu nikamwambia toka jikoni kwangu, toka jikoni kwangu nisikuone hapa. Akaondoka akaenda. Baadaye nikaenda sasa, baadaye nikaenda sasa, ngoja niongee naye kwa sababu hiyo siku nilikuwa na hasira sana alivyofanya hivyo, kwa hiyo sikutaka hata kufanya kitu. Nikajiona mwenyewe nikafurahi kwamba nimejicontrol. Okay, sasa ngoja niende nikaongee naye. Kaenda chumbani kwake nikagonga mlango, akafungua, akaja hapo mlangoni. Nikaanza kuongea naye, ile naongea naye, yaani unajua ile hujamaliza sentence anakukatisha, unamaliza sentence anakatisha. Halafu akasema tu neno moja ambalo liliniuzi, jamani, nilimlabua kibao. Yaani nilimlabua kibao, yeye mwenyewe akabaki, yaani yeye mwenyewe hakuamini, kwa sababu kwa kweli hata sikumbuki mara ya mwisho ni lini kumchapa. Mimi watu wakishakuwa wakubwa hivi hatuchapanagi tena, tuna namna nyingine ya kupeana, ya kuadibishana, kuadabishana. Lakini hicho kibao nilimlabua mimi mwenyewe sikujua kimetoka wapi na yeye mwenyewe hakujua. Halafu moyoni nikasema I am my mother's child. Maana nikakumbuka vile mama alikuwa unachapwa, yani lapa linakufikia kabla wewe mwenyewe hujajua kosa ulilofanya, lakini lapa lishakulamba usoni. Hiyo unayosema dada Irene, impulsive behavior. Baada ya hapo, kusema la ukweli, sikufurahia kwamba nili lose control hivyo, lakini kwa ule mshtuko alioupata, baada ya hapo tulielewana, alafu niliondoka, nikasema ngoja ngoja niondoke. Tukaendelea baadaye, yani hiyo process nzima ya mpaka kumaliza kusuluhisha hilo lililotokea ilituchukua wiki, lakini I think yeye alihitaji ile wiki na mimi nilihitaji ile wiki, lakini hiyo wiki iliyochukua sio kwamba maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida, alikuwa na yeye anapitia consequences nyingine ambazo zilitokana na hivyo vitendo vilivyotokea. Kwa hiyo kujaribu kujicontrol, self control. Hadi kwa wale Wakristo wanajua kabisa, hata Biblia inasema ni mojawapo ya tunda la Roho Mtakatifu kuwa na uwezo wa kuweza wewe mwenyewe kuweza kujidhibiti, usiwe na hiyo impulsive behavior ya kupiga ama kuongea maneno ambayo ni makali ambayo hayana maana kwa wakati huo. Kitu kingine hapo, ngoja niongeze spidi kidogo. Tumeongea kuhusu kutaka sana kuwa na mawasiliano. Tunaweza tukaanza kwa kujenga uaminifu, kutimiza ahadi. Unajua tuko kwenye mazingira ambayo tunachukulia vitu poa, wakati kizazi cha sasa huenda ni kutokana na vitu wanavyoviona huko online na maadili wanayoyapata huko online, wanaweza wasichukulie vitu poa kama vile tulikuwa tunachukulia vitu poa. Kuna yule anko fulani aliwahi kukuambia mtaenda sehemu fulani na mpaka leo hamjaenda, si yupo? Mwingine hata unakuta amefariki. Mimi wangu amefariki, alikuwa ananipeleka mahali ba mdogo gapi, but haikuwahi kutokea. Lakini kuna hizo, kuna zile za mtu anatokea mtoto tangu mdogo, si ndio? Unamwambia tete tete, njoo njoo njoo, ukija nitakupa hiki. Mtoto anajitahidi, anakuja na bado humpi. Mi nilikataza watu wakati wanangu wadogo, nilivyojifunza hiyo kwamba ni sehemu ya kufundisha watoto uongo, nilivyojifunza hilo neno, ilikuwa mtu akimwambia sijui sijui njoo nitakupa sijui nini, naambia unacho? Kama huna usimwahidi, na kama unaahidi hakikisha utaenda kukileta, umlete pipi sijui ni utaenda uilete, kwa sababu tunaanzia hapo. Kuna siku kuna kijana mmoja mdogo tu nikaa nimesema nini nini, akasema baba yako baba yeye ni baba yake amesema hivi na hivi na hivi, akacheka akasema, "Hey, baba amesema hivyo eh. Yaani mimi ningekuwa wewe ningeendelea tu na maisha." Nikamwambia kwa nini? Akasema hajawahi kutimiza ahadi. Ilibidi nimfuate yule baba nimwambie. Nikamwambia ndugu yangu mwanao anasema hivi, yuko he? Nikamwambia mhm, kwa hiyo jifikirie tena umeahidi nini uanze kuzitimiza, maana yake mwanao amesema hujawahi kutimiza ahadi. Kwa hiyo tuangalie hapo hapo tunapotaka wao wawe waaminifu na sisi tuwe waaminifu, na kama hatuwezi tusiahidi. Kujaribu hiyo kuitika kwa utulivu, tumeshaongelea hapo. Kuheshimu faragha kwa kiasi sahihi, namaanisha nini? Umeshawahi kuonaga, kuna nyumba nilienda siku moja nikakuta teenager ameandika mlangoni, "Knock before you enter." Uzuri ilikuwa ni ya bibi, alikuwa ananiangalizia watoto. Nikaambia, nikamuita, nikaambia toa hichi karatasi. Oh, sijui nini. Nikaambia no, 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 no. Hii nyumba ni yako? Hapana, sio yako. Wewe umeona nyumbani chumba cha bibi kimeandikwa gonga hodi kabla ya kuingia? Hapana. Si unagonga hodi kabla ya kuingia? Ndio. Sasa kwa nini wewe lazima utuandikie gonga kabla ya kuingia? Kwamba sisi wote hatuna adabu, huwa tunaingia bila kugonga. Ah, nini nini, tukaongea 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 tukaongea. Baadaye akasema haya, lakini ni kweli. Nikamwambia hamna mtu mwingine ameweka gonga kabla ya kuingia. Lakini ni kwa nini anaweka hivyo? Ni kwamba anajaribu kusema mimi pia nahitaji kuwa na faragha. Na ni kweli wanahitaji kuwa na faragha, wanakuwa wanajitafuta, wanahitaji kuwa na faragha. Ninaposema kwa kiasi sahihi, ni ile ya kwamba vijana wengi wakifika umri fulani, atatoka shule, ataenda chumbani, mnaweza msimuone siku nzima. Sasa lazima uhakikishe kinacho huko chumbani kuna nini, yuko salama, nini, kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo lazima kuwe na huo uwezo wa wewe kugonga mlango na kufungua mlango na kuingia, na kama unaweza, kama ni kitasa mfano kama vile vya kuweka kabisa funguo anajifungia ndani, hiyo sio kitu kizuri. Ukiweza na, kwa sababu wewe huna namna ya kufungua ukiwa kwa nje, endapo yeye amefunga kwa ndani na ameachia ufunguo ndani. Kwa hiyo lazima kuwe na hiyo mipaka ya faragha yako unayo, lakini kwa kiasi kipi? Sasa lazima uwe bado kuwe na hiyo access bado ya kuweza kuona yuko vipi. Lakini ni kweli kabisa kwamba tuheshimu faragha za watoto, kwa sababu ukweli ni kwamba hatujalelewa kwenye mazingira ya kupewa faragha, yaani hakuna room. Alafu hata hivyo tulikuwaga tunazaliwa watano sita. Sasa kile chumba chetu pale cha wasichana hapa, cha wavulana hapa, wasichana mko watano, faragha inatoka wapi? Kwa hiyo hatujui hata jinsi ya kufanya faragha kwao, kwa sababu wengine hapa baba wako mtoto mmoja, wawili, watatu ambao wana uwezo wa kuwa kwenye chumba peke yake, ama yuko tu chumba na house girl, anaweza akamwambia house girl, weka nje, mimi niko chumbani saa hizi, na house girl hatakuja. Kwa lazima tujue namna ya kubalance hiyo faragha bila kuheshimu faragha, lakini bila kuenda overboard. Maanake issue yetu vitu ambavyo hatuvijui tunaenda overboard. Kingine ni kukubali kosa. He, hapo sasa kwenye kukubali kosa, mzazi wa Kiafrika kukubali kosa na kuomba msamaha ni pagumu, ni pagumu sana. Lakini nakumbuka kusikiliza baba mmoja alikuwa anaelezea, ni mchungaji na alikuwa anaelezea jinsi ambavyo alikuwa analea watoto wake na nini nini, na alikuwa anajiona kama vile yani amefanya kazi, sio kwamba wote wako sawa, lakini alikuwa anajiona kwamba kile ambacho Mungu alimpatia moyoni mwake ameweza kukitoa kwa watoto wake. Sasa nasema siku moja wakati wanapiga piga story, mwanae anaenda chuo, anaondoka nyumbani, akamuuliza "Hivi, kama nikikuuliza kuna kitu gani kimoja ambacho nimefanya ambacho yani unafurahia sana kwamba unaweza ukasema kwa kujidai kwamba baba yangu ni hivi." Yeye moyoni mwake ana listi ya vitu vyake alivyofanya ambavyo mwenyewe akawa anaviona big deal. Mtoto wake akamjibu, yani kama kuna kitu ambacho ninafurahia kwako ni jinsi ambavyo unaomba msamaha ukikosea. Ha, hicho Baba anawaza hicho, mimi hata hicho kwake yeye hakuwa katika vitu ambavyo ameweka kwenye list. Lakini hiyo inaonyesha tu kwamba hamna muda ambapo you are perfect. Yeye hawezi kuwa perfect na wewe hauwezi kuwa perfect. Kwa hiyo unapoweza tu kusema ya, I say hapa nilichemsha, tusameheane. Yaani hata kama ukisema kwa namna hiyo, it is something kuliko kung'ang'ana na kitu kwa sababu tu wewe ni baba, wewe ni mama, hauwezi kukubali kwamba hapa ulikosea. Yeah. At the same time lazima kuwa thabiti. Ndio yako iwe ndio, hapana iwe hapana. Sio ndio akirudi tena, nimebadilisha mawazo, hapana. Au hapana. Na unajua watoto hawa give up, eh? Takuja mara ya kwanza hapana, mara ya pili hapana, mara ya tatu hapana, mara ya nne sasa imekuwa kero. Ah, hii nayo imekuwa kero, haya nenda kafanye. Kumbe wanakuwa wameshajua una limit. Kwa lazima kuwa firm. Vitu ambavyo ni ndio ni ndio, vitu ambavyo ni hapana ni hapana. Na vitu ambavyo huna uhakika mwambie hebu ngoja nifikirie kwanza. Ili usije ukampa ndio afu ikawa hapana baadaye, au ukampa hapana afu ikawa ndio baadaye. Na kingine ni hiyo kujaribu kuadabisha, yani kumtia mtu adabu badala ya kumwadhibu. Kwa sababu kuadhibu ni hiyo tu maumivu. Ndio nilikuwa nasema kama mtu ni mdokozi, ishu yake inamfanya adokoe ni nini? Na wewe una uwezo, unakuta saa nyingine una uwezo wa kumpa hela, una uwezo wa kumpa kila kitu, na akiomba anapewa, lakini bado anadokoa. Sasa anadokoa kwa nini? Hapo ndio tunapoenda sasa. Je, tumwadhibu ama tumwadabishe? Sisemi kusiwe na consequences, lazima kuwe na consequences, lakini je, tunamwadhibu au tunamwadabisha? Na haya nadhani tumejadili kidogo hapa, Edna amesema kidogo tu, tujaribu kuweka matarajio yaliyo wazi. Kila mtu anajua boundaries zetu ni nini, mipaka yetu ni kweli, ni ya ukweli na ina uthabiti. Unajua kabisa hiki ukifanya kimefanyika. Dada Irene, hawa watoto wajue msipopika chakula consequences ni nini. Yaani kama consequence ni kwamba jiko linafungwa saa 1 na kama mtu hajala saa 1 ndo bari tunalala njaa wote, jiko na lifungwe saa 1. Kuwa na consequences, kwa sababu ukweli ni kwamba vitu vingi vinafanywa nyumbani havifanywi shuleni kwa sababu shule zina consequences. Ujinga mwingi huko nyumbani, huko makanisani, misikitini, sehemu ambazo consequence ni ndogo. Sehemu ambazo kuna consequence hakuna, hawafanyi kwa sababu wanajua kabisa nikifanya hivi nitafukuzwa shule. Unaona, eh? Yule mwenye bidii hatafanya. Kuna ambao bado watafanya wafukuzwe shule, lakini yule ambaye anajua hataki hatafanya. Kwa hiyo na nyumbani pia kuwe na hizo consequence. Unaona saa nyingine rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia alikuwa anasafiri na kazini wake, mtoto wa huyo kazini akawa anafanya kitu na alikuwa kazini wake na huyo shangazi mama wa huyo kazini anafanya kitu, anaambia unajua nitakuchapa, unajua nitakuchapa, ukifanya tena nitakuchapa, ukifanya tena nitakuchapa, unajua nitakuchapa. Na mtoto anaendelea kufanya. Mtoto yule mama yake sasa na huyo dada akamwambia, hebu simamisha gari. Akaambia kwa nini? Nataka usimamishe gari ili umchape, ili tuweze kuendelea na safari. Kwa sababu huwezi ukawa unasema nitamchapa, nitakuchapa, nitakuchapa, dakika 20 bado unaongea neno lile nitakuchapa, nitakuchapa. Yaani ni kwamba hamna, yani hauna follow up ya maneno yako. Kwa consequences lazima zipe, na kama zimekuwa aligned hizi ni consequences na zitumike. Na hiyo niliongelea pale mwanzoni kuhusu kuruhusu wapate matokeo ya makosa yao, lakini bila kuharibu maisha yake mbeleni. Kama unajua kabisa hiki lazima kitamharibia maisha, ni lazima kifanyike sasa, kifanye sasa. Kama unajua kabisa hiki sio lazima, kinaweza kisimharibie maisha, lakini si unajua hata Waswahili waga wanasema mtoto akililia wembe umpe. Sasa siku hizi tunaweza kuogopa kumpa, mambo yamekuwa ni mengi, lakini kuna namna ya kuacha wapate consequences za makosa yao ili kusudi waweze kujifunza kwamba kila action ina reaction, ina consequence. Aya, nataka tu kumalizia hapo tu katika kwenye uhusiano, kwenye mahusiano. Kwanza kitu kimoja ambacho kinaweza kikatuponza sana siku hizi ni muda. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Muda kwa mazingira yetu ya nyumbani Tanzania, watoto wengi wanapomaliza la saba wanaenda boarding. Na ukishaenda boarding wewe una miaka mingapi? Si ndo 12 hiyo, 12, 13. Kwa hiyo ina maana ile critical years za teenage ziko boarding. Kwa hiyo ninachowaambia wazazi, muwe makini sana na hizo boarding. Usichague boarding tu ambayo inafaulisha, uchague boarding pia yenye maadili. Maana unaweza kuwa na boarding inafaulisha, lakini watoto wakitoka huko uui, yani kule wanaenda wanasoma tu. Kusoma ni kuzuri, lakini mjue maisha ni zaidi ya academics.
Lazima shule iwe na uwezo wa kutoa a well rounded child. Nenda kaangalie hata zile shule za zamani, wengine tulisoma Weruweru, kuna watu wa Ashira, kuna watu wa sijui Kilakala, kuna shule ambazo zilikuwa zinajulikana, watu wakitoka kule wako wameiva. Si kwamba zile shule zilikuwa rahisi. Yaani mimi nisoma Weruweru jamani, sitaki kujua maisha yaliyokuwepo. Sijui kama kuna wana Weruweru wenzangu humu ndani. Yale maisha bwana, haikuwa rahisi. Lakini walimu niseme maadili ya shule actually niseme yalikuwa zaidi na hata ya maadili ya nyumbani. Maana wanasema unapopeleka mtoto kwenye boarding hakikisha maadili yenu yanaoana, kwamba unajua akitoka huko, kwa sababu haujui hiyo shule imechukua nafasi yako. Hiyo shule ina mtoto wako for 10 months a year. Ina maana wewe una nafasi ya kuwa na mtoto wako miezi hii miwili, ikizidi sana mitatu. Je, miezi 3 unabadilishaje kilichotengenezwa miezi 9? Kwa hiyo kama ukipeleka shule ambayo kinachofanyika huko wewe lazima uje ukiundo, ukiachilia mbali academics, ujue maisha yako ya huyu mtoto kija ni magumu sana. Kwa kuwa makini na kwamba mtoto anaenda wapi shule, na huko shule maadili yake yatakuwaje. Hilo ni la muhimu sana sana sana. Na wale ambao tuko na vijana wetu nyumbani pia, unakuta pia muda ndio huo, hasa uliko kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam, foleni kwanza. Ukitoka asubuhi saa 12 ili uwahi foleni, ukirudi nyumbani saa 2 usiku kwa sababu ulikwama kwenye foleni. Ukitoka wameenda shule, ukirudi wametoka shule, lakini wamechoka, wako hoi, wanaingia kulala. Je, mna muda gani? Alafu unakuta weekend Jumamosi kuna harusi, Jumapili kuna send off, kuna kitchen party, yaani kila siku kuna shughuli. Kwa hiyo na hizo harusi children not allowed, kitchen party children not allowed, send off children not allowed. Kwa hiyo wiki nzima umeshinda kazini, mmeonana kidogo sana. Weekend umeshinda kwenye shughuli za jamii, na saa nyingine harusi yenyewe ulioenda ni ya mtoto wa mjomba wake na mfanyakazi mwenzio. Yaani ukiangalia hata haikukuwa inakuhusu hivyo. Unaweza ukamsaidia ukamchangia huyo binti, ndio ye, je, ni lazima uende hiyo harusi? Je, una uwezo wa kuachilia hiyo harusi ya mtoto wa mjomba wake mfanyakazi mwenzio ukakaa na familia? Lazima tuwe makini katika kutenga muda na familia. Hata kama wewe mdogo kiasi gani, hata kama unarudi usiku ni dakika 10 15 unaonana na wanao, tenga muda wa kuonana nao, na ule muda unaonana nao uwe meaningful. Hatuwezi kuwa na mawasiliano na mtu ambaye hatumjui, si ni kweli? Yaani huwezi tukaanza kuwa na mawasiliano na mtu ambaye hamjuani. It's the same thing, watoto wetu wanashindwa kutujua, na kama hawawezi kutujua hawawezi kuwa open. Na je, tumewawekea mazingira ya kumjua mtu mwingine mzima? Mimi nasemaga a trusted adult. Siku hizi wamekuwa wachache, issue ndio imekuwa iko hapo, lakini zamani we all had that aunt ambaye ulikuwa unaweza kumwendea ukaongea naye mambo yote ambayo huwezi kuongelesha mama na baba, na akakushauri inavyopasa. Je, watoto wako wana mtu kama huyo? Yupo katika maisha yako? Na kama hayupo, basi punguza hizo shughuli, maana ina maana hizo shughuli zote unaenda hazina maana, kwa sababu hakuna mtu ambaye una uwezo wa kumwamini na mtoto wako. Kwa hiyo ni muhimu sana hiyo katika kujaribu kuweka mahusiano yetu pamoja, kumtia moyo mtoto, kuonyesha kwamba unataka kujua zaidi. Vipi shule, mmefanyaje huko shuleni, kuna nini? Ehe, nipe story. Akikupa story na wewe cheka, hata kama haifurahishi cheka tu, yeye keshaona inachekesha, cheka. Na kama kuna mgogoro umetokea, unawezaje kutoa mtu na ukabaki kwenye suala? Shida hapa ni hii, shida ni udokozi. Tunazuiaje huu udokozi? Nabaki pale pale kwenye ule mfano mmoja, badala ya kusema we umekuwa mdokozi sana ta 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 ta, oh, no, no, no. Je, tunatokaje kwenye hili swala hapa ambalo lina na tunadili nalo saizi, na sio rahisi, yani wote tuna struggle. Hii ninayosema ni mambo ambayo mimi pia nina struggle na vingine. Saa nyingine kuna vitu ambavyo inabidi tu kupotezea. Yaani dada Irene ulivyomwambia mama mkubwa potezea ni sawa. Kuna vitu vingine it's not worth your effort, yani potezea tu, kwa sababu unataka kujua, je, hiki kina umuhimu gani kwa maisha yake ya baadaye. Ukipigana kila vita, vita vya muhimu vitapotea, kwa sababu wanajua wewe ni siku zote tu wa kulalamika na kusema na kugomba gomba kila saa. Mimi nakumbuka kilikuwa kinanikera mwanangu wa kiume akinunua raba, boksi halitupwi, linawekwa boksi linawekwa hapo chini, raba zinakuwa zinakaa juu yake. Kwa hiyo alafu zile za zamani sasa sina mtoto mwingine wa kiume. Sasa zamani zilikuwa ziko yani hivyo viboksi vilikuwa vinanikera, kuna wakati vilikuwa vinanikera, lakini nikaamua tu kwamba you know what, it's not even worth it. Achana na viboksi vyake, mwache aendelee, bora nizingatie kitu kingine zaidi. Like, sasa hicho ambacho wewe kinakukera sana Je, kina umuhimu kwa maisha ya baadaye ama kuna vita vingine ambavyo bora upigane ambavyo ni vya muhimu zaidi? Lengo kubwa kwenye tunapokuwa na mgogoro ni kutafuta suluhu, sio kushinda. Yaani wewe na yeye hamna ushindani kwa sababu hata hamlingani, lakini ni issue ni kwamba tupate suluhu na tukumbuke kwamba maneno yana nguvu. Kwa hiyo kile tunachokisema lazima tujue kabisa kwamba kina mjenga ama kina mbomoa. Lakini cha mwisho kabisa ni wa encourage walezi, wazazi na walezi wenzangu, wewe unastahili, unafaa na ndiye uliyewekwa kuwa bora kwa ajili ya huyo mtoto. Yaani the fact kwamba umeingia kwenye hii session ni kwamba Mungu amekupa kibali cha kuwa mzazi au mlezi kwa makusudi, na cha muhimu ni kumwomba Mungu akusaidie ili makusudi yako yatimie na makusudi ya yule mtoto ambaye Mungu amemwekea yaweze kutimia. Tabia ya mtoto haimaanishi umefeli katika malezi. Inafika point ambayo mtoto anafanya maamuzi pia. Unapofanya yote uwezayo na mtoto bado akaamua vinginevyo, haimaanishi thamani yako imeondoka. Unfortunately, jamii yetu inathaminisha mzazi kutokana na mtoto alivyo. Kwa mama fulani aisee, yani wale wako vizuri, watoto wake wote, huyu sijui ni nini, huyu sijui ana ni nini, huyu sijui kajenga, huyu sijui anaendesha gari gani, huyu anafanya nini nini. Ile thamani ya watoto inaleta thamani ya mzazi, si ndio? The same way watoto wa huyo mama fulani kama mambo hayajaenda vizuri, yani maskini yule mama, yani watoto wake wote hamna kitu. Sasa kuna ambao watasema yule mama maskini alijitahidi jamani, alipigania watoto wake, lakini bahati mbaya ndo hivyo. Hiyo ni afadhali. Kuna wale ambao thamani ya yule mama imekuwa attached na failure za wale watoto, na unfortunately ni mambo ya jamii yetu, lakini tuna nafasi sisi leo kubadilisha huo mtazamo, kwanza kwa jinsi tunavyoangalia wengine, tukijua ya kwamba wote parenting ni kitu ambacho wote tunapita kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini pia tukijua ya kwamba thamani yetu iko kwa Mungu aliyetuumba na sio kwa namna mtoto alivyo. Kwa hiyo tunafanya kile ambacho Mungu ametupatia, tuna uwezo nacho, tuna nguvu nacho kwa kadri yako. Kama wewe ni muumini, mtegemee Mungu sana katika malezi yako. Muongoze kijana awe na hofu ya Mungu, yaani badala ya kuwa na hofu ya mzazi awe na hofu ya Mungu, ili anapotoka nyumbani kwako na kuwa sehemu ambayo hauko, hahofii tu kwamba nitafanyaje uovu huu kwa wazazi wangu watakavyokasirika, anahofia pia kwamba nitafanyaje hivi nimkosee Mungu. Lengo letu tunataka tuwaongoze watoke kutoka kwenye utegemezi kwenda kujitegemea, watoke kwenye utoto kwenda utu uzima, lakini wakati huo huo tukijaribu kutengeneza uhusiano njiani, uhusiano wetu kabaki nao, na vile vile tukawa na watu wazima, jamii ambayo ina matunda, jamii ambayo ina uwezo wa kuonyesha ukuu wa Mungu katika jamii zetu. I must namaliza kwa kusema you got this, na Mungu awasaidie sana. Nakaribisha michango, maswali na mengineyo. Karibuni.
Asante, asante sana, asante sana Dr. Gwantwa, kwa kweli, yes, this was heavy. Nashukuru umeongea kitu kimoja ambacho mimi binafsi huwa napenda kukiongea kuhusu kuwaruhusu waweze kufanya makosa. Ya, maana mara nyingi sana tunakuwaga na hiyo changamoto, tunawalea mno mpaka tunawaondoa kwenye rada. Basi naomba niwakaribishe kama kuna maswali, kama kuna nyongeza.
Hii ni sura ya mtu aliyeambiwa sasa smile.
Bwana Yesu asifiwe.
Yani hapo ndicho ndo nilichokipata. Hiyo ndo teenagerhood. Karibu dada.
Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ame, karibu Majenesis.
Yaani ni mimi ya kwangu nina maswali mengi sema sasa hivi ninarudi kazini, maanake nimejikuta nasubiria nafasi, lakini naingia tena kazini saa hizi, kwa hiyo siku nyingine. Mungu awabariki, lakini nimejifunza pia. Mungu awabariki sana.
Kama unaweza kuyatype, unaweza kuyatype yatajibiwa, alafu utayaona YouTube baadaye.
Yani saa hizi natakiwa ni clock in, kwa hiyo sitaweza kufanya chochote na hizi natupa simu saa hizi.
Hakuna shida.
Ya Mungu awabariki, lakini hopefully next time.
Asante, tutaendelea siku nyingine.
Amen.
Asante dada Genesis.
Amen, amen, amen. Mbarikiwe sana. Haya.
Mchungaji, najua wewe unafanya kazi na vijana pia. Karibu, karibu, nimeona mkono wako.
Okay, asante sana dada Tusekile. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Profesa, Mungu akubariki sana kwa presentation nzuri sana kwa habari ya vijana. Nitatoa comment kidogo alafu pia nitajaribu kuuliza swali hapa. Comment ya kwanza, natamani tu kuambia wazazi wengi kwamba wanachanganyikiwa na tabia za watoto kwa sababu pia wazazi hawalei. Yeah, most of the parents hawalei watoto. Hata kama mtoto anafika kwenye age ya kuwa na teenager stage, lakini mara nyingi mzazi kama unamjua mtoto kutoka katika level ya chini huku akiwa mdogo mpaka anafikia miaka 12 kwenda mbele, kidogo kuna tips za tabia na behavior development za mtoto utakuwa unazinote, na hivyo zikija kutokea nyingine utaweza kuza accommodate. Kwa hiyo one of the challenging issue, mara nyingi nasemaga nikiangalia mji wa Dar es Salaam huu, unakuta wazazi hawana nafasi ya kuwalea watoto wao. Kwa hiyo kila tabia inayokuja kutokea kwa watoto kwa mzazi ni surprise. Kwa hiyo anaanza kufanya reference ya bibi yake alikuwa anamleaje au mama yake alikuwa anamleaje, anataka kuapply kwa kizazi hiki. Hapo ndio inatokea conflict of generation gap pamoja na thinking capacity zinakuwa tofauti, vina collide. Anabaki kusema sasa atalelewa na shule, atalelewa na matusi, atalelewa na whatever will come on the way. Kwa hiyo mimi ningetamani kabla hatujafika kwenye level ya kudeal na hao teens ambao wanaleta tabia ambazo zinatokana na makuzi yao, zinatokana na makundi wanaokutana nayo, zinatokana na social media na nini. At least mzazi akiwa anamjua mtoto wake kutoka kwenye background ya chini inamsaidia. You just think about mtoto anakaa na house girl all the time, mama anakuja kumuona muda kidogo ametoka kazini, umetoka nyumbani saa 12 unarudi usiku. Kwa hiyo huwezi kujua vizuri close the behavior development ya mtoto wako. Kwa hiyo I wish, na by the way, watoto wanalelewa kwenye shule hizo English medium na nini. Kwa hiyo we need to develop time na watoto kuanzia huku chini, itasaidia kujua namna ya kutreat behaviors zinazo kutokea huko mbele ya safari. Jambo la pili ambalo ningependa kuuliza kwa profesa hapa ni je, hizi tabia za teenagers ni cross cutting au ni contextual? Ukiachana biological ambazo zinafahamika kwamba mtoto akibarehe labda wa Marekani na wa hapa Afrika, Tanzania Bongoland, kuna vitu vitafanana, lakini je, kuna tabia tofauti zitatofautiana ambazo ziko accompanied na context, na kama ni zipo tuna deal nazo vipi? Kwa mfano mtoto wa Kimarekani na mtoto wa Kiafrika hapa Tanzania Bongoland utakuta tabia zinatofautiana, lakini treatment pia ya hizo tabia sidhani kama pia inaweza kuwa common. Maybe you can challenge me au unaweza pia kuongeza ukiwa huko kwenu mtoto atakufinywa, hawezi kufinywa kidogo, kiboko ni issue. Si encourage kiboko, lakini what about here in Africa kwamba unaweza kutreat kwa njia tofauti na ya kwenu na mazingira mengine. So nitamani kujua kwamba is it cross cutting au contextual, ukiachana na hizo biological ambazo zinafanana. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka, lakini nimeweka mawazo yangu kwa namna hiyo. Asante sana, good presentation, thank you very much. Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Asante sana mchungaji kwa maswali na nani. Tukija kwenye masuala ya tabia, tabia inatokana sana na mazingira, si mazingira tu ambayo uliopo, yani kuanzia mazingira ya familia. Kwa mfano tukiashiria tu mbali tofauti ya kusema Tanzania Marekani, hapo hapo tu Tanzania, si ndio? Si unasikiaga wachapakazi watu wa Iringa, si ndio? Ukitaka watu sijui wapishi Tanga, Wabaili wako Upareni huko, themanini wakwe zangu. Ukitaka sijui wadini wale wakuridhika sijui Wanyakyusa, umeelewa eh? Sasa kwa nini kunakuwa na hizo? Kwa nini kuna hizo? Kwa sababu sijui kama kuna mtaalamu wa vinasaba aniambie kuna kinasaba cha ubahili. Sidhani kama kuna kinasaba cha ubahili, lakini mazingira yanafanya hivyo. Kuna mtu siku moja tulikuwa tunaongea akasema, unajua kule Upareni kuna wakati chakula kilikuwa shida, kwa hiyo chakula kilikuwa rationing sana, ndio maana kuna kubania bania swala la chakula. Wakati ukaenda sehemu nyingine Bukoba huko Nyakyusani ambako ni evergreen Januari mpaka Disemba, chakula ni plenty. Kwa hiyo unakuta issue ya chakula sio issue kwao, lakini issue yao kwenye kitu kingine, labda issue yao ni dharau. Wanasema usimdharau Mnyakyusa. Kwa nini? Kwa sababu kuna the same wana respond. Sasa Mama alikuwa na respond na mtoto aliona response ya mama, na mtoto wa huyo mtoto ataona response, na mtoto wa huyo mtoto ataona response. So yale mazingira yanafanya hivyo. Kwa hiyo utakuta hata kwenye inapokuja kwenye teenagers, pamoja na kwamba kuna jeuri, lakini hiyo jeuri inakuwaje? Jeuri ya aliyeko Tanzania, jeuri ya aliyeko Marekani, jeuri ya aliyeko Tukuyu na jeuri ya aliyeko Dar es Salaam zinatofautiana kwa sababu ya mipaka iliyopo na jinsi ambavyo watu wanahandle vitu katika hayo mazingira. Kuna maeneo ambayo yani hiyo jeuri ukiifanya kwa kitu fulani ni kama umemtukana mama yako kabisa, na ni bora usirudi hapo nyumbani. Lakini kuna maeneo ambayo dharau hiyo hiyo itasamehewa, ila kitu kingine kikifanyika ni impossible. Kwa hiyo hakuna ukiachilia mbali ya kwamba mabadiliko yanatokea kwa wote biologically, inapokuja kwenye mazingira kwa shape inategemea na mazingira yaliyopo. Sasa kama ulivyosema, anayemshape ni nani? Mtoto anapofika stage ya jeuri, je, mama na baba wapo kwenye kumshape ama ni shule itakayomshape ama ni house girl na house boy watakaomshape? Hilo ndio swali na ndilo ndio jinsi ambavyo lazima tujiulize, tunatengenezaje hiyo generation inayofuata. Sijui kama nimejibu kwa kiasi fulani, na wengine karibuni mchangie.
Asante sana, nimepokea kitu kizuri sana. Thank you.
Asante, asante.
Naomba niseme kidogo hapa alipoongea mchungaji. Narudi pale nilipoongea mara ya kwanza kuhusu mitandao. Experience yangu mimi nimeona kuna siku tumeenda mahali alafu tumekaa watu wazima kama watano tunaongea, alafu akaja mtoto wa miaka kama 6 wa nyumba amejitupa hapo katikati ya sebule anafanya fujo. Yani sisi watu tunao watu wazima kuongea, yani ni shughuli, na mzazi amekaa anamwangalia. Yani mimi kichwani mwangu, dadangu Irene yuko hapa, nawajua mama zetu, kichwani mwangu yani kidogo nimnyanyue yule mtoto kwa vibao nimtoe nje. Lakini hayo ndio mazingira ambayo tuko nayo sasa hivi, kwa sababu kuna namna wazazi wa kizazi cha sasa wameangalia mitandao, na hiyo sentensi ya kwamba watoto Marekani hawachapwi ni uongo mkubwa mno. Naomba watoto mfute hiyo sentensi vichwani mwenu. Hakuna kitu kama hicho, na statistically actually wazungu ndio wanachapa watoto wao kuliko weusi, na jela zimejaa weusi kuliko wazungu. Kwa hiyo wewe nawe kafanya mahesabu yako uangalie kitu gani unataka kuiga. Sasa tatizo letu kama ambavyo pia Gwantwa alisema kwenye presentation, tukiiga tunapitiliza. Kuwa na mipaka. Kama nimerudi pale tuliposema mara ya kwanza, kuwa na familia yenu ambayo mnafanya makubaliano ndani ya familia yenu, hata watoto wanajua, sio kwamba tunawachapa kwa sababu tunapenda, lakini inakuwa kwamba ni mojawapo ya adhabu za hii nyumba. Ukikosa utachapwa. Kwa hiyo tujiangalie sana pia kwamba tusiige kila kitu tunachosikia. Kuna malezi mazuri, lazima tujifunze, lazima na sisi. Nimependa sana mchungaji alivyosema kwamba yani walezi nao wenyewe wanatakiwa malezi. Sisi walezi pia tujifunze. Kwa mfano mlioko hapa wote nawapongeza, maana mmekuja kujifunza. Sisi walezi lazima na sisi tujifunze, kwa sababu generation inabadilika, kizazi kinabadilika. Kwa hiyo nasema sisi tujifunze kile tunachokijua, tukifanyia utafiti, sio tukiache. Lengo sio kukiacha, kwa sababu kama wewe kilikulea na ukatoka vizuri, ina maana kina manufaa. Lakini je, unakiwezaje kukiboresha ili kusudi kiendane na kizazi hiki?
Asante. Kuna mtu alisema hapo kwenye kuomba msamaha. Jamani, hebu just by show of hand, wangapi ambao hiyo swala la kuomba msamaha ni gumu? Hapo tukibonyeza tu kwenye kadude kako hapo tuone wangapi ambao wanasema jamani, swala la kuomba msamaha mtoto wangu kwa kweli ni gumu. Sioni mikono. Ah, wenzangu mko mbali.
Ah, mna
Kadhani wenzangu mmeongoka. Ni
najua ni tatizo la watu wengi sana.
Ni kweli sio kitu kirahisi, lakini yani with time na maombi kinawezekana kabisa. Kuna nitatoa kisa kidogo quickly hapa na kila mita quick tu. Kuna rafiki yangu siku moja tumeenda kwenye party. Sasa watoto wake walikuwa watundu sana. Sasa siku hiyo tumeenda kwenye party, akaja mama wa kijana mwingine akamwambia sijui watoto wake wamemfanya nini mtoto wake. Sasa apparently walikuwa shaenda party nyingine wiki iliyopita, watoto wake walimfanyia kosa huyo kijana, kwa hiyo kijana Huyo rafiki yangu akawa amewachapa, alikuwa na two boys walikuwa watundu kweli. Sasa mi nimefika tu kwenye pati, yani ile napaki gari, naona anakuja ameshika watoto wake wawili, kila mtu mkono wake huku na huku, anawaburuza, ananiambia, "Wifi, naomba nitumie gari yako dakika moja." Akawaingiza kwenye gari yangu, jamani, akawachapa, akawachapa, akavua kiatu na alikuwa amevaa skuna, nikamkamata kichapo, nikamwambia, "We, usije ukatoboa watoto macho na hiki kiatu chako." Nikakamata hicho kiatu nikaweka pembeni. Akasema, "Nyie watoto nimewachoka, mnanitia aibu kwanza kwanza, kila siku mkija kwenye lazima mumuone huyu mtoto, lazima mfanye shida, lazima nini." Chapa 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 watoto. Baada ya hapo wakawa grounded by pati nzima, wakawekwa kwenye kona, wakawekwa kwenye kona, hamna kwenda, hamna kunani, hamna kucheza na wengine. Kwa hiyo pati nzima wakakaa wawili maskini kwenye kona mpaka saa ya kuondoka. Sasa kabla waondoke, tunaongea hapo, nikamwambia, "Wifi, walifanya nini?" Anasema, "Ah, mama kaja hapa kaniambia sijui wamefanya wao nini." Nikamwambia, si ungemuuliza vizuri wamefanya nini? Kwenda kumuuliza yule mama. Mama anasema, "Ah, mi hata sijui bwana, walikuwa wanacheza huko nje, mwenzao akaja hapa analia akasema wamemchokoza." Kwenda kuuliza ni nini, walikuwa wanacheza mpira basketball, wanapeana turns za kurusha. Huyu hataki, yule anayesema amechokozwa alikuwa hataki tana, alikuwa anataka yeye ndo akae na mpira muda wote. Wenzie wanamgomea, wanaambia lazima wote tuchezee huu mpira. Kwa hiyo yule ndo akaondoka analia, akaenda kwa mama yake kwamba wale watoto wanamuonea. Sasa baada ya kuambiwa hicho kisa na watoto wengine huko, karudi ananiambia, "Wifi, nimeaibika leo, nimepiga watoto hawana kosa." Naambia sasa tunafanyaje hapo pa msamaha, hapo pa kurudi kuomba msamaha, kurudi kuomba msamaha, mama watu hawezi, nguvu hizo za kuomba ili hakuomba msamaha for sure, lakini alijisikia vibaya, lakini alijisikia vibaya mno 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 mno. Lakini natamani kama tungekuwa na guts ya kwenda kuambia, "Jamani, leo nilichemsha, najua ndio mlishafanya ukorofi huko nyuma, lakini leo ilikuwa kosa lilikuwa kwangu, nisameheni tu." Lakini hatuna hiyo namna. Of course utakuwa tu nice nice hapo, mara utawapeleka wapi, sijui tukafanyie nini tukafanyie nini, kuonyesha kwamba you are regretting your choices, lakini kusema msamaha ni swala gumu kwa malezi ambayo tumetoka, lazima tuamue kufanya hilo, na sijui tunafikaje basi maombi tu.
Umesema hapo mwishoni hatukuombwa msamaha, ndio maana hatuombi msamaha. Hiyo ndio shida kubwa. Na wengi tumetoka kwenye kizazi ambacho wazazi wetu hawakuwahi kutuomba msamaha, kwa hiyo na sisi tunaendeleza, but at some point lazima awepo mtu wa kubreak hiyo generation ya kutoombana msamaha. Kwa hiyo haya, naomba niwakaribishe, naona muda umeenda, kwa hiyo nitakachofanya naomba niwashukuru wale ambao watataka labda kutoka, lakini tutaendelea kuongea, maana nadhani ni mada muhimu, kwa hiyo tutaendelea kuongea, lakini naomba niwashukuru watu walio attend, na kama una majukumu mengine kuwa huru kwa kweli, na pia nita end recording ili tuongee kwa uhuru zaidi, msije mkasema "Eh, wataniona social media." Kwa hiyo naomba niwakaribishe Dakisa alafu dada Irene. Asanteni sana kwa attend session ya leo.
Mi.